Kuanzia hadithi ya 147 ndiyo eh? Hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Tukitaja sahaba tunasema radhiyallahu anhu. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar, naam. Yaqul, anasema Abdullah bin Umar, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Fastaadhanahu fil jihadi, akamtaka ruhusa mtume akapigane jihadi, akamtaka ruhusa mtume aende kwenye jihadi. Faqala, mtume akasema kumuuliza yule mtu, ahayun walidaka, ahayun walidaka, je, wapo hai wazazi wako wawili? Yani mtu kaja kwa mtume, Abdallah bin Umar anasimulia kwamba mtu kaja kwa mtume anataka ruhusa, apewe ruhusa na mtume, naye aende wapi? Kwenye jihadi, akapambane na yeye kwenye jihadi kuupigania Uislamu, jambo kubwa hilo. Lakini tazama, mtume anamuuliza wazazi wako wapo hai? Qala naam. Mtu yule akasema wazazi wangu wapo hai. Qal, mtume akasema fafihima fajahide, kwa hao wawili wazazi pata tabu, kapigane jihadi kwa hao wawili, ya kupata tabu ya kuwahudumia, hiyo ndio jihadi yako. Yusuf upo? Mtume anamwambia mtu kwamba fafihima, kwa hao wazazi wako wawili, fajahide, pata tabu ya kuwalea, kutafuta chakula chao, kutafuta kuni zao, kuhangaika watalala vipi, kuhangaika watauguzwa vipi wakiwa wagonjwa, na mambo yote wanayoyahitajia wazazi, pata tabu, hiyo ndio jihadi yako. Tuko pamoja eh? Hadithi inatufundisha kwamba kumbe jambo la kuwahudumia wazazi, kuwafanyia wema wazazi, kuwasaidia wazazi na kufanya katika kutekeleza haki zao, hilo ni kubwa kuliko kwenda jihadi. Siwaona hapa Mtume anamzuia mtu asende akawahudumie wazazi wake, wazazi ambao leo wametelekezwa, wazazi wametelekezwa leo. Watu wote wanakimbilia mjini, watu wote wamekimbilia mjini, wameacha wazazi wao, mpaka aambiwe baba yako sasa yuko maututi, yeye anakimbilia ajue tukaacha mashamba mangapi, kesha kufa, kaacha mali shilingi ngapi, lakini hajamhudumia. Kwa hiyo tujifundisheni na tuishi katika mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa kupitia wazazi tupambane jihadi hiyo ya kuwalea. Tunaendelea, tuko pamoja eh? Tayib. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Ibn Abbas. Ibn Abbas ambaye nyuma kule katika kitabu cha hadithi kile tulisoma tarehe za maswahaba, tulimtaja Ibn Abbas ni Abdallah bin Abbas, sahaba ambaye aliombewa dua na Mtume Muhammadin. Alishikwa kichwa na Mtume akaombewa dua awe na ilmu, Mwenyezi Mungu ampe ilmu, na Allah alimpa kweli ilmu, akawa na ilmu kubwa. Sawa sawa. Annahu samia an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Ibn Abbas alimsikia Mtume yakulu, Mtume akisema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asikae faragha mwanaume na mwanamke wawili tu wakawa wapo faragha, wasikae. Wala tusafiranna Wala tusafiranna mraatun, na wala asisafiri mwanamke. La yakhluwanna rajulun bimraatin, asikae mwanaume faragha na mwanamke. Nuni hiyo ni ya taukidi kuonyesha jambo hilo limekokotezwa sana. Mwanaume hafai kukaa na mwanamke faragha, tena mwanamke ambaye ni ajnabi haifai kukaa naye faragha. Wala tusafiranna mraatun, wala asisafiri mwanamke, illa wa maaha mahramun, isipokuwa mwanamke huyo awe na maharimu wake, awe pamoja na maharimu wake akisafiri. Haya ukiyasema katika jamii yataonekana kama mageni, kwa sababu wanawake wanasafiri mpaka Ulaya huko. Wanawake leo wanasafiri peke yake, kamwacha mume alinde kitanda. Waume wengi leo walinzi wa vitanda. Mwanaume analala na mto miezi 6, kakumbatia mto, mke yuko China eti anakusanya mzigo wa simu. Ndio maisha tuliyochagua leo. Wewe Shabani hujasikia hayo? Ha? Mwanamke yupo Kigoma anakusanya vitenge vya batiki wiki 4, wiki 5, miezi 2. Wewe upo hapa kazi yako kunywa arkasusi na kahawa, umeridhika kabisa, anasafiri peke yake. Inna lillahi. Mtume anakataza mwanamke asisafiri peke yake, na wala asikae mwanamke na mwanaume faragha, wawili tu, shetani atakuwa watatu yao. Faqama rajulun, baada ya mtume kusema maneno hayo alisimama mtu mmoja. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, iktutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, nimethibitishwa mimi, nimefaradhishiwa mimi kwenda katika vita, kupigana vita kadhaa na vita kadhaa. Wa kharajat imraati hajjatan, na ametoka mke wangu kwenda kuhiji. Mke wangu anakwenda kuhiji, mimi imekuwa faradhi kwangu kwenda kupigana vita kadhaa na vita kadhaa. Kwa maana kila mtu ana ibada yake. Mke wangu anakwenda kufanya ibada ya hija na mimi naenda kupigania jihadi. Anatoa ripoti kwa Mtume baada ya mafundisho ya Mtume kwamba mwanamke asisafiri peke yake. Jamaa anamtolea udhuru mkewe kwamba mke wangu mie kasafiri, lakini safari yake amekwenda hija, na mimi huku nasafiri naenda kupigana jihadi. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, idhhab fahujja ma'a imra'atika, nenda kahiji na mkeo. Hapana kwenda jihadi wewe, nenda kahiji na mkeo. Unaachaje mwanamke anakwenda huko peke yake? Mwanamke ni mtu mkubwa. Sawa sawa, mwanamke sio kama toroli unaliachia tu liende. Mwanamke ni mtu mkubwa, kwa hivyo usimwachie akazurura peke yake. Sawa sawa, eh? Hasa sisi watu weusi Waswahili tumeshindwa kuwadhibiti wanawake. Mwanamke anaweza akawa anasafiri tu ovyo, mwanamke ana vikoba zaidi ya 20. Na mwanaume naye karidhia kazi yake kula migahawani tu. Mwanamke anatembea kwenye vikoba, saa hizi ana kikao Majengo, baada ya magharibi ana kikao Makole, kesho asubuhi anaamka na kikao Mbwanga, ikifika saa 4 yupo Ndachi, ikifika saa 7 baada ya dhuhuri yupo Matuli. Mwanamke hatulii mpaka anakuwa na matege kwa sababu ya kutembea. Sasa haya sio maisha. Mwanamke anatakiwa atulie ndani. Nyinyi mliooa wake zenu wakae ndani. Mwanamke anatoka anakwenda kwenye darsa. Sawa sawa, eh? Darsa maalum kwenda kujifunza Uislamu wake. Mwanamke anatoka anakwenda dukani kwa sababu maalum. Sio mwanamke kila siku yuko safarini mpaka madereva wa bodaboda wamemzoea. Hapana, lazima uwe na wivu. Rajabu upo? Lazima uwe na wivu. Wivu ni sunna. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo jamaa anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhhab fahujja ma'a imra'atika, nenda ukahiji na mkeo. Hapana kujifanya unaenda kupigana jihadi, mke anakwenda kuhiji. Nenda naye mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka wapi? Kwenye Alkaaba, nenda na mkeo. Sawa sawa, eh? Huu ndio Uislamu. Lakini leo wanawake wamejaa masokoni.
Nendeni hata hapo sokoni hapo, soko hili la kwetu la Chang'ombe hapo, kahesabu idadi ya wanaume na wanawake, wapi wengi? Juma, kahesabu leo, utaona idadi ya wanawake imezidi, na ndio wafanya biashara wakubwa leo ambao wanasema wakiwezeshwa wanaweza, lakini wenyewe kujiwezesha hawawezi, na wanawezeshwa kweli. Sasa ukizubaa mkeo anawezeshwa, Ashrafu, umefahamu eh? Ukizubaa anafanywaje? Anawezeshwa, na wawezeshaji wapo, umefahamu eh? Watu waliokaa mabarabarani kazi yao kusifia wake wenzao wapo, wenyewe hawaoi, kazi yao dada umependeza. Na mwanamke akiambiwa kapendeza kichwa hilo, na anajibu anasema asante. Pumbavu kabisa, asante ya nini? Kwa hivyo inshallah leo hadithi yetu tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu akipenda, Allah akitujalia roho kama zipo hai, tukapata afya na pumzi, tutaendelea na kitabu chetu hiki. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe na afya njema. Mwenyezi Mungu inshallah tuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atudumishe katika kazi hizi za ilmu, tusome na tusomeshe. Mwenyezi Mungu inshallah awarahamu wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awaghufirie wazazi wetu, na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi mashehe zetu. Mwenyezi Mungu inshallah amsamehe shekhe wetu Sheikh Ahmad Zuberi, amsamehe Sheikh Muhammad Ayubu, amsamehe Sheikh Abdallah Ayubu, amsamehe na amghufirie Sheikh Shabani Hariri. Mwenyezi Mungu awasamehe wote kina Sheikh Muhammad Bakari. Hao ni mashehe zetu ambao haya tunayosomesha yametokana na vinywa vyao. Mwenyezi Mungu inshallah amsamehe Sheikh Ahmad Zuberi na aitengeneze familia yake, watoto wake, mke wake na familia yake kwa ujumla. Ila huna, assalamu alaikum walhamdulillahi rabbil alamin.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika. Seyfullah Online TV, elimika, badilika. Seyfullah Online TV, elimika, badilika. Seyfullah Online TV, elimika, badilika.